Uliosababishwa na virusi vya Corona. Napenda nitumie fursa hii kulishukuru sana bunge hili tukufu kwa kupitisha azimio la kunipongeza. Japo ukweli pongezi hizo zinastahili Watanzania wote, lakini pia pongezi hizo zinastahili bunge hili, kwani pamoja na hofu kubwa iliyokuwepo na iliyokuwa imetawala, bunge hili liliendelea na vikao vyake kama kawaida. Mheshimiwa Spika, bunge hili kuendelea na vikao vyake kama kwa kawaida kwa lengo la kuwatumikia Watanzania, ingawa nafahamu wapo wachache waliokimbia na sijui kama wamesharejea, lakini niseme tu kwamba kukimbia halikuwa jambo sahihi, kwa sababu matatizo au changamoto hazikimbiwi. Kukimbia changamoto ni ishara ya udhaifu, lakini pia ni ishara ya woga, lakini pia ni ishara ya kutokujiamini. Siku zote njia sahihi ya kukabiliana na matatizo ni kukabiliana nayo, na hii ndiyo sababu sisi tuliamua kukabiliana na ugonjwa wa Corona huku tukiwa tumemtanguliza Mwenyezi Mungu, na kwa kufanya hivyo tumeweza mpaka sasa hivi kutatua kwa kiasi kikubwa, sio tu kufanikiwa kushindwa ugonjwa huo, lakini pia kupunguza athari zake zikiwemo athari za kiuchumi. Kama mnavyofahamu, Benki ya Dunia pamoja na Shirika la Fedha Duniani yamebashiri kwamba 60% ya nchi za Afrika zilizoko kusini mwa jangwa la Sahara zitashuhudia ukuaji hasi, yani negative, wa uchumi mwaka 2020. Hata hivyo, sisi Tanzania, kutokana na hatua tulizochukua, uchumi wetu hautakuwa kwa negative. Utaendelea kukua vizuri angalau kwa 5.5% au zaidi. Zaidi ya hapo, tumeweza kulinda ajira za wananchi wetu na tuna uhakika wa usalama wa chakula, na pia tumeweza kuendelea na utekelezaji wa miradi yetu mikubwa. Na hii inadhihirisha kuwa maamuzi yetu yalikuwa sahihi na maamuzi ya bunge hili kuendelea na vikao nayo yalikuwa sahihi sana. Hongereni sana Spika, hongereni sana waheshimiwa wabunge. Kwa hiyo nitumie fursa hii.